Kwa upande wa wachezaji nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamefanyika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya. Lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify.
Shomari, Simba hatua zote ambazo wameweza kufuzu kuingia katika robo fainali waliweza kupata tiketi hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipi hasa wachezaji mnaongea hivi sasa? Maana tunajua nyinyi katika kufuzu kwenu mliweza kupata nafasi hiyo katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo kesho tena mnaenda kucheza dhidi ya Horoya.
Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru tena kuweza kupata nafasi hiyo. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile tulichokifanya miaka iliyopita, na kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote. Hicho ndo ambacho tumejiandaa nacho. Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo na wachezaji wengine wapya ambao maingizo mapya yameingia katika klabu ya Simba. Cha kwanza sisi ambao tulikuwepo nyuma tuweza kuwa encourage wachezaji ambao wamekuja wapya, kuweza kuwaambia majukumu ambao walikuwa nayo katika klabu ya Simba na Simba inahitaji nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anajua malengo ya Simba ni kitu gani. Kwa hiyo inapotokea game kama hii huwa tunarudi nyuma, tunaelezea kwamba tulishacheza mechi kama hizi na mechi kubwa kama hizi zinahitaji wachezaji wakubwa wenye akili kubwa. Kwa hiyo ni kujiandaa kuweza kwenda kupambania klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa malengo yake ambao tumejiwekea. Na pili, si bendera tu ya Simba bali ni Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii Champions League sisi kama Simba tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji wa Simba, hata kama unatoka nchi nyingine lakini upo Tanzania na unatakiwa kuiwakilisha Simba katika mashindano haya. Sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunajivunia sana kuwa na mchezaji wa 12 mwenye nguvu zaidi. Na nguvu yao sisi tunaipenda na tunaitaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, cha kwanza tunaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kama wanavyofanyaga, na imani safari hii watajitokeza zaidi ya vile wanavyofanyaga kuweza kutupa nguvu, kwa sababu nguvu yao tunaiamini kwamba ina kitu kikubwa ambacho inatupa, na imani kwamba kwa kujiandaa kwetu sisi tunaenda kuwapa furaha wapenzi wa Simba wote. Sisi kama wachezaji kwanza huwa tuna concentrate sana katika mchezo, kwa sababu mchezo ndo kila kitu. Alafu hivyo vitu vingine vinakuja baadaye. Lakini sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunashukuru support yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona, kwa kusupport timu zote za Tanzania katika mashindano haya. Motivation yake tunaiona na sisi kama wachezaji tunaipokea na tunashukuru sana kwenye hilo. Na kitu kingine, na imani kwamba ina kitu inaleta katika timu za Tanzania, na imani kwamba akifanya hivi au zaidi itatufanya Tanzania tuwe juu zaidi katika mpira. Sisi kama wachezaji tuko tayari, na mimi ni mmoja wapo ambaye nipo tayari katika kufanya hicho kitu ili kuweza kuiwakilisha East Africa katika quarter final ya Champions League. Tumejiandaa, najua kwamba katika michezo iliyopita ya FC Platinum mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunga katika mchezo huo, lakini pia na wish kitu hicho kiweze kutokea kesho. Kama ikitokea nitasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga, na niko tayari kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ili timu yangu iweze kufika katika Quarter final na baadaye kuweza kufika semi final. Asante. Kikubwa ambacho kinanipa mimi imani ni maandalizi ambayo tumefanya kwa wiki nzima na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndo imani yangu mimi kubwa na ndo imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi 3.